مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة، بلغ الرسالة، نصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صل اللهم على الأنبياء والمرسلين وصحابتهم غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد الله، أوصيكم وبنفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، أيقا أيقا، كما قال سبحانه: إن للمتقين مفازا. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه أو يهودانيه au yunasaranihi au yumajisanihi. Waja wa Allah, la mwanzo na kuhusieni sambamba na mimi mwenyewe, tujipambe na tabia ya kumwogopa Allah Mola wetu mtukufu aliyetuumba na kutuweka hapa tulipo, kwani hakika atakayefanikiwa katika dunia tuliyomo na akhera ijayo ni yule mja tu atakayebahatika kujipamba na sifa ya kumwogopa Allah popote pale atakapokuwa, kama alivyoelezea mjumbe wa Allah, rehema na amani zimwendee, kwa kusema ittaqillaha haithuma kunta, uwe ukimwogopa Allah popote pale utakapokuwa. Mara pengine akasema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe macho yako hayamfikii Allah kumuona, elewa yeye hakika anakuona popote utakapokuwepo. Ndugu zangu, najikumbusha na kuwakumbusha kunako umuhimu mkubwa wa kutakiwa wewe na mimi kujipanga upya katika kukiandaa kizazi bora, kwani dunia nzima kimaadili wanadamu wengi wameporomoka, wamemomonyoka kimaadili, hususa vijana chipukizi kuanzia waliozaliwa mwaka 2000 mpaka 25 kuja 26. Kwa asilimia kubwa kizazi hiki kimeharibika vibaya sana. Nani aliyekiharibu kizazi hiki? Ni wazazi. Wazazi gani walioharibu hawa vijana? Ni wazazi wengi wa makundi ya aina mbalimbali, ikiwemo watu wanaoitwa wasanii. Nao wasanii mmekuwa mkisikia wanaitwa ni kioo cha jamii. Maana yake jamii isome kwa wasanii. Isome nini? Isome nyenendo zao za maisha yao ya kila siku hao wasanii. Ndiyo maana wanaitwa kioo cha jamii. Yaani jamii iliyozungukwa na wasanii inatakiwa isome vitu au mambo kutoka kwa wasanii. Hawa wasanii nao ni moja katika wazazi ambao si wazazi wema. Ulezi wao katika jamii chipukizi Ni ya kuwatokomeza katika maadili yasiyofaa. Kuna wazazi wema na wazazi wasiokuwa wema. Sikiliza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtoto yoyote duniani anapozaliwa huzaliwa akitoka tumboni mwa mama yake akiwa katika mazingira ya unyenyekevu ya kumtii muumba wake Allah. Anatoka tumboni mtoto yoyote, haijalishi kabila gani, rangi gani, taifa gani. Mjumbe wa Allah anasema mtoto yoyote anapokuja duniani huwa amekuja special akiwa na mazingira ya utii, ya unyenyekevu, ya kumtii muumba wake. Nani anayemharibu mtoto? Mjumbe wa Allah anasema ni wazazi wake. Wakipenda huyo mtoto waliompokea kutoka tumboni mwa mama yake aishi kwa kufata mila au tamaduni za Kiyahudi, mtoto hawezi kukataa. Wazazi waliompokea mtoto wakipenda mtoto huyo afate mila za Kinasara, mtoto hawezi kukataa. Wakipenda wazazi mtoto wao afate mila au desturi za wale majusi waabudiao moto, mtoto atafata vile vile. Waswahili wanasema kawaida ya maji huwa yanafata mkondo. Maji siku zote yatafata mkondo. Kuna haja kuanzia sasa ya kuchukua hatua ya kuandaa kizazi bora. Kizazi bora kikipatikana, kwanza tutakuwa tumelisaidia taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata wale viongozi wa nchi kulala usingizi vizuri. Taifa likiwa lina watu bora, hata serikali yake itakuwa na utulivu mzuri. Taifa lolote likiwa lina watu wa hovyo, hata serikali yake haiwezi kuwa na amani. Wale wafanya fujo wote waliokamatwa, we jaribu kuwafuatilia, watazame muonekano tu wa kuwatazama, si vijana waliopata malezi yaliyokuwa bora kutoka kwa walezi wao. Waliyakosa wakaharibika. Baada ya kuharibika, wakavaa ujasiri wa kufanya au kuamua kufanya chochote. Ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu amesema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote kati yenu akishuhudia mambo yasiyofaa ayaziwie au ayakataze kwa kutumia ulimi wake, azungumze, bwana usifanye hivyo, acha bwana, hivyo ni vibaya. Akishindwa atumie mkono kama anaweza. Akishindwa achukie mpaka mfanyaji wa ubaya ajue huyu jamaa hafurahishwi na haya yanayofanya. Sasa tathmini tumefanya kila kukicha, asilimia kubwa ya vijana wa nchi hii wanazidi kuharibika, kuporomoka kimaadili. Maana yake tunatengeneza jamii mbovu, jamii hatari ambayo itakuja kufanya mbaya zaidi katika taifa lake. Ndugu zangu katika imani, unapotaka wewe au mimi kuandaa familia iliyokuwa bora, unaanza na msingi. Kitu chochote lazima kianzie chini, chochote, hata jengo ukiona juu limependeza, wataalamu wa ujenzi watakwambia lilipatiwa kuanzia mwanzo. Ukiona jengo lote limeharibika juu, limepiga ufa, wataalamu wa ujenzi wanakwambia lilikosewa mwanzo huko kwenye msingi. Msingi bora wa kuandaa wewe, mimi, kizazi bora ni wewe kwanza uwe mwema. Kwanza ujiulize, mimi ni mwema? Mimi ni mtu bora? A. B, tafuta mchumba wa kike ambaye ataendana na wewe. Kila mtu ana namba yake duniani. Tafuta anayeendana na wewe.
Wewe namba 35 ukichukua mwanamke namba 40 hamuwezi kuiva pamoja. Tafuta namba 35 mwenzako, mtakaa mtafiti sawa sawa. Hilo analithibitisha Allah katika sura ya 24 Nur aya 26, alkhabithatu lilkhabithin, wanawake wabaya ni special kwa ajili ya wanaume wabaya wenzao. Kama unataka kuoa wewe au mimi, kutokana na mafundisho ya Uislamu, lenga kumuoa anayefanana na wewe. Aya hii inamaanisha kwa kifupi hivi, kama wewe ni mvuta bange, ukitafuta mchumba wa kuoa, katafute wavuta bange wanawake humo muoe, kwa sababu mtakuwa mnavuta bange wote. Kesi ya uvuta bange itakuwa hakuna, kwa sababu wewe unapenda bange na mwenzako anapenda bange. Wewe kama ni mchawi, wako wanawake wachawi, peleleza, utaonyeshwa. Chukua mchawi mwenzako, mtakuwa mnaruka usiku pamoja. Tatizo linakuja, unachukua mtu ambaye hamuendani na wewe. Wako watu wameumbwa si kwa ajili ya kuolewa, ni kwa ajili ya kuipamba mitaa ya dunia. Wewe unakwenda kuzoa tu, bwana huyu anafaa. Kumbe wengine ni mapambo tu ya mitaani na ni matangazo. Hatimaye watoto mnaowaleta ndio wanakuja kulitia hasara taifa, kwa sababu mnaingia kichwa kichwa, mnalidalia gari kwa mbele, lazima liwatoe meno. Niwape mfano hai. Angalia wewe ukiwa bora na mwanamke bora, kitachotokana na ninyi maji yatapata, kitakuwa bora. Sikiliza Qur'an. Mama mmoja, bibi yake Nabii Isa, Wakristo wanamuita Yesu. Huyu mama alikuwa mcha Mungu, takia, mtu mbora, mwanamke mwema. Mme wake alikuwa anaitwa Mzee Imran. Kuna sura ndani ya Qur'ani imepewa jina la huyo mzee mtukufu, mume wa huyu mama akiitwa Bi Anna. Sikiliza alichokisema huyu mama kumwambia Mungu wakati ameshika ujauzito wa mwanaye Mariamu, Mariamu ambaye alimzaa Isa Yesu. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim, Mola wangu mimi Bihana naweka nadhiri kwako au ahadi, hii mimba niliyoibeba sasa hivi kitachozaliwa mtoto huyo mimi nitamtoa zawadi au wakfu awe akitumikia nyumba yako Baitul Qudus iliyoko huko Jerusalem. Falamma wadaatiha, alipokwisha mzaa yule mtoto, qalat, mama yule akarudia kusema, rabbi inni wadatuha untha, Mola wangu mimi ndo nilikuwekea nadhiri, lakini mtoto nimemzaa, niliyemzaa ni mtoto wa kike. Mimi nilikuwa natarajia ni mzee wa kiume awe anafanya kazi za kusafisha nyumba yako, lakini yeye mwenyewe Allah anasema wallahu a'lamu bima wadat, aliyakuwa Allah anajua aliyokwisha mzaa ni mtoto gani, japo yeye anamwambia mama, anamwambia Allah hivi, walaisa dhakaru kaluntha, mimi ninapojua mwanaume huwa halingani na mwanamke. Kuna kipindi mwanamke anakuwa katika siku zake haruhusiwi kukaribia nyumba yako tukufu, lakini kwa nia nzuri na uchamungu wa ule mama bado anamwambia Allah hivi, wa inni samaituha Maryam, hakika mimi yule mtoto nilishamzaa nimemwita jina lake Maryam. Kwa lugha ya kwao Kiebrania, ukisema neno Maryam, yani mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya kwao ukisema Maryam, bado yule mama anasema wa inni samaituha Maryam, mimi pamoja na mzao wa kike nakwambia Allah nimemwita jina lake Maryam. Wa inni uidduha bika wa dhurriyataha mina shaitani, na mimi nimemkingisha kwako huyu mtoto kutokana na nini? Na kizazi chake nimemkingisha kwako na kizazi atakachokizaa kutokana na shetani aliyofukuzwa katika rehema yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, dua ya huyu mama ilikubaliwa na Allah. Dunia nzima, kila mtoto anapozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake Unapomsikia analia baada ya kutoka tumboni, huwa amepata mguso wa shetani. Mtume anathibitisha, anasema isipokuwa watoto wawili shetani hakuweza kuwasogelea baada ya kuzaliwa kwao, ambaye ni Maryam pamoja na mtoto wa Maryam anayeitwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kwa dua ya huyu mama. Huyu Maryam baba yake mzee Imran alikuwa ni mwema, mke aliyomuoa Bihana alikuwa ni mwema, na mtoto akampata Maryam na yeye akawa ni mwema. Siku Maryam ameonekana amezaa mtoto, amekuja mbele ya jamaa zake, aliyakuwa anamjua hajapata mume kuolewa, walishangaa. Sikiliza Qur'an. Ya ukhta Harun, dada yake Harun, makana abuki mraa sawi, baba yako alokuzaa tulikuwa tunamjua mzee Imran. We Maryam hakuwa mtu mwovu mzee Imran. Watu wanamwambia Maryam amekuja na mtoto hajaolewa kazaa, wanamwambia makana abuki mraa sawi, baba yako alokuzaa alikuwa sio mtu mwovu. Wa makana umuki baghia, pia mama yako Bihana aliyokuzaa wewe tulivyomjua hakuwa malaya. Vipi wewe ulotokana na wazazi wawili wema, baba na mama, uje upite njia ambayo hawakupita, imekuwaje? Qalat, akajibu kuambia wamuulize mwenyewe mtoto, atatoa majibu. Fa asharat ilayhi, akawaashiria swali hilo wamuulize mtoto. Anaweza akasema mtoto huyo amezaliwa leo. Mara mtoto anasema ana Abdullah, jamani, niliyo mbele yenu ni mja wa Allah. Atania kitabu, Allah amenipa kitabu cha Injili, wajaalani nabia, alafu kanifanya nabii, wajaalani mubaraka ainama, amenijalia nitakuwa ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa, na amenihusia nimtendee wema mama yangu na kadha na kadha. Endelea. Sasa sisi ndio tunaharibu watoto. Sisi tunawaharibu vipi watoto? Unampokea wewe mimi mtoto kutoka tumboni mwa mama yake, kwanza hana nguo. Ili Mungu akukamate sawasawa, anakukabidhi amana, hakumvisha hata nguo, aone sasa mavazi gani utakuwa unamvisha mwanao. Kuna mtoto huwa anatoka tumboni amevaa modo. Sasa huyu anayevaa modo sasa hivi amefundishwa na nani? Sasa nakupa challenge. Huyu mtoto anapokuja huwa amekuja uchi, hana modo. Mbona modo zimezidi? Huyu mwalimu wa modo ni nani? Umeiona hiyo? Tunahama huko, nenda kwa Nabii Yusuf. Nabii Yusuf wakati anatupwa kisimani alikuwa ni kijana mdogo sana. Qur'ani inasema wakati anatupwa kisimani na wale ndugu zake walimvua nguo, sio modo, walimvua kanzu. Yaani yule kijana hakuwa anavaa modo, alikuwa anavaa kanzu. Walimvua kanzu, ndio Qur'ani inasema, sio modo. Sasa inaonyesha wale wazazi ndio walikuwa wanajua malezi ya watoto. Mbona ni zamani sana walimvisha kanzu mtoto wao. Sasa leo unamwacha mtoto wako wewe au mimi anadeka sana, utafikia anaua malaria. Hey, hey, baba nini? Baba nini? Mimi nataka ile suruali ya vile ndio naipenda sana. Alafu mama yake anasema anaipendaga sana ile suruali ya yule msanii nani, ndio nilishamgundua anapenda. Mimi hiyo suruali mbona sijui? Wewe nenda naye atakuonyesha mwenyewe, anajua na duka. Mnaingia dukani, unajifanya unampenda sana yule mtoto, anakuonyesha ni suruali imetobolewa magotini, alafu lina mapicha ya nyau au mbwa wamekenua meno kama wanataka kung'ata watu, alafu limeandikwa tetema. Anakwambia hiyo hiyo, kumbe ndo suruali ya hivi. Sawa. Eh bwana, shilingi ngapi? Hii naona shilingi 35,000. Haya, leta hiyo. Mtoto wako anakuendesha wewe, badala ya wewe kumuongoza anakupelekesha yeye. Alafu unaweka TV. Hizo ndio njia za kumharibu mwanao. Ndani ya hiyo TV wewe unapenda, mimi napendaga katuni. Wewe hivi zile katuni zinaweza kumsaidia ni mwanao? Eti najua yeye picha zake ni katuni, napenda katuni, katuni tu, katuni, katuni. Unamkabidhi remote.
Ukiondoka pale nyumbani namwachia remote, ni kuangalia tu wasanii pale wanaimba matusi, na kupenda na kupenda, mimi ni mchizi sio mwizi. Hayo ndo ana noti yule mtoto anakuwa hivyo. Siku moja unamuona mwanao sasa ameshafikisha miaka 15. Kwanza ukimtazama wewe mwenyewe unamuogopa namna alivyo, maana kabadilika, kajiandaa kubadilika. Sasa anakutisha mpaka wewe. Vaa masuruali ya ajabu yametobolewa magotini, anatisha, alafu nywele zake amesokota kama mwewe, alafu lugha anayoongea hata wewe baba yake hujui, ni Kichina ni Kijerumani. Alafu ana shida zake vijiweni, ana jamaa wanaofanana na yeye. Najua ukikaa pale home dingi anaanza kuambia habari za kuswali swali. Yaani mwanangu mimi bwana mshangaa sana dingi. Si ndio ulivyomlea? Sasa vuna matunda ulio. Siku hata kutwanga makofi. Eti mwanangu kwani naweza kwani wewe si ndio uliomlea hivyo? Unalalamika tena. Yuko bwana alimdekeza mwanae hivyo. Mwanae ameharibika sana akafa.
Sasa yule bwana alikuwa na hela ni maarufu. Kazikwa kaburi la peke yake karibu eneo lake kubwa nyumbani kwake.
Alikuwa anakwenda kijana wake yule Sheikh Bob. Aambia yani wewe dingi wewe. Yaani mimi nakwambia tokomea kabisa. Yaani ulikuwa unaninyima hela. Ameisha vuta bange na kunywa pombe. Asema kwanza ngoja nikukojolee kabisa, anakojoa.
Wazazi asilimia kubwa hawajui malezi ya watoto wao. Nikawadekeza tu. Najua mwanangu nishamgundua ugali huwa hawezi.
Yaani wewe mwenyewe unaanza ugali huwa hawezi, anapendaga ndizi na utumbo. Sasa ukifa atakuwa ananunuliwa na nani wewe? Utakuja kusumbua watu. Utamtuma kwa mdogo wako akasalimie baba yake mdogo, anakuta umejaliwa ugali na maharage. Yaani ndugu zangu wa ajabu, wanamtesa mtoto bana, mtoto anake ugali na maharage. Sasa si umweke kwako.
Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Hamdan kathira kama amara, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, wassalamu ala al-mursalin. Amma ba'd, waja wa Allah kwa mara pili, akuhusieni pamoja na mimi shindane katika tabia ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, Mtume ameshamaliza kusema tokea karne ya 7, mzazi kwa 100% ndio anamharibu mwanaye, lakini mtoto anapotoka tumboni mwa mama yake huwa ni safi. Mtoto wako, mtoto wa mtu yote duniani azaliwe, mathalan azaliwe Afrika, Tanzania, kwa kabila lote rangi, akiwa na miaka 3 4 apelekwe China, miaka 10 arudishwe Tanzania alikozaliwa.
Nakwambia hivi, atakuja anasema Kichina na mazingira yote ya Kichina ndio atakayekuja, kwa sababu ndio kitu alichopokea. Imefikia mahala hata nyumba za kwenda kuoa, unamuuliza jamaa yako, bwana, kuna kijana wetu hapo anataka aoe, hivi ni wapi mnaona kuna maadili? Eti ni wapi unaona kuna maadili? Wewe unaosema hivi, wewe mna maadili humo kwako? Mbona wakina Kidube ndio wamejaa humo ndani? Si ndio wamejaa? Afu eti wapi unaona kuna maadili? Ngoja tutakusaidia kuangaza. Mwezi unafika bado wanasema bado hatujaona. Mbona wasichana wengi wameharibika, kama wakwambia bado. Bado nyumba zimeoza, hakuna malezi. Mabinti ni masuruali sana yamebana, vimini sana, vichwani mwao wana mizigo ya manywele ya katani, nyoa nyusi sana, wana kope za kubandika kwa super glue, akikapua utafikiri mdoli, eti Muislamu, eti kundi la Mtume. Mtume anaweza kuwa na watu wanakope kama midoli. Takutania watu hapa. Ndugu zangu katika imani,
Jamii ikiwa sawa na nchi itakaa sawa. Jamii ikiharibika
Nchi itapata tabu sana. Nchi yoyote ukiona kunatokea vurugu, kuna watu wenye maadili ya hovyo humo ndani ndio walioanzisha hiyo kitu. Watu wazima kuanzia miaka 45 kwenda mbele hawawezi kuathiriwa na wasanii, haiwezekani, maana ni watu wazima. Wanaoathirika ni vijana wadogo. Mzee hawezi kumuona msanii wa kiume amesuka nywele na yeye akatamani mzee, hawezi, yule ni mtu mzima. Wanaoathirika kuanzia miaka 10, 15, 20, 30, mzee akimwona msanii amesuka nywele, maana ili uwe msanii na watu wakukubali, kijana wa kiume kwanza unasuka nywele kama mwanamke, unaingia barber shop, haijalishi kuna msusi mwanamke au mwanamke, unatega kichwa, unasukwa. Haitoshi, ili uwe msanii unavaa hereni, kama sio mbili ni moja kwenye sikio, unatobolewa na masikio, mapambo ya ndio watu wanasema huyo ndio msanii. Na tunaambiwa ndio kioo cha jamii. Yaani mtu kama mimi na mimi nisuke nywele, nivae na hereni, unasemaje? Mimi. Ili uwe msanii, kijana wa kiume, umevaa cheni au mkufu shingoni, pambo la mwanamke, alafu unajichora maalama yanaitwa machata, alama zisizofutika, alama za mamba, nge, nanga na kadhalika. Alafu umevaa ile suruali sasa imebana sasa miguu, na ikiwezekana hiyo suruali hata wiki mbili tatu mwezi haifuliwi. Wanasema jinsi mwanangu sio mchezo, ni nguo ambayo hata ukipiga hata miezi miwili hii yenyewe inadunda tu. Yaani unakuwa mchafu, unajisifia uchafu, yaani haufui, unajiona bonge la mjanja. Hakuna vitu vya hivi.
Hii ndiyo hali halisi. Huyo msanii anatakiwa wewe. Haitoshi hiyo, bado anatakiwa akate kiuno.
Kijana wa kiume anakata kiuno hadharani, anaimba matusi au anaimba nyimbo zenye ushawishi wa kuwapelekea watu kumwasi Mungu katika habari ya kuzini. Ni mpenzi wangu tu kila kukicha, ni mapenzi, kunyweshana soda, keki, kulishana.
Hivi watu hawajui mapenzi?
Mbona hata nyau zinajua mapenzi? Yaani watu wazima unaweza kuwafundisha mapenzi hadharani. Panda gari yoyote unayoitaka wewe, kutoka mkoa kwenda mkoa, TV zimo. Hakuna Mungu kasema hivi na mtume, hata taarifa ya habari hakuna. Ni na kupenda tu, unatoka Mwanza mpaka unaingia terminal ya Magufuli Dar es Salaam. Ndio kazi iliyopo.
Msanii wa kike lazima uvae nguo za ajabu ajabu, zinaitwa nusu uchi hiyo.
Kwa hiyo tukuige na sisi mabinti zetu wao wanavaa kama wewe. Eti kioo cha jamii.
Amefunika ni sehemu ya tupu ya mbele na ya nyuma na sehemu ya matiti ndio amezibaziba. Sehemu zilizobaki yuko wazi, alafu anajichanua. Ndio kioo cha jamii, na si eti tukajichanue. Kabla ya hapo anakwenda yeye kupodolewa mitaani,
na anapodolewa wako vijana wa kiume wapodozi.
Anainua mguu kwenye paja la kijana, eti anasafishwa kucha, huku huku anachati simu. Sasa ameinua mguu.
Ushenzi gani huo namna hii? Ndiyo maana zina imezidi na tutakoma, tutakwisha kwa ukimwi. Unayaona maovu unakaa kimya,
Ameinua mguu pale pale chati simu,
si ndio uzinifu wenyewe huo? Ukisema hapana shekhe, punguza jazba. Maovu yanazidi nyinyi, tutakoma, tutakwisha.
Na tusidhani kwamba hapa tulipo hakuna mwenyewe aliyopaumba, yupo anayeitwa Allah.
Usijitoe akili ukadhani hakuna aliyopatengeneza hapa. Anaweza akatufagia wote, sekunde ni kubwa.
Tunajifanya wajanja, eti hapa ni kwetu. Unasemaje? Hakuna muumbaji aliyeumba hapa, hakuna utaratibu aliowapa wa kuishi chini ya utaratibu wake. Tunaamua kujitoa akili, maasi mpaka mitaani. Halafu usiseme
Usiseme, nyamaza, tumia hekima, yani hekima unyamazie maovu, watu waruke wanapotaka. Ndio waliokuwa wametuletea na habari ya ushoga, eti mwanaume amuoe mwanaume mwenzake na watu wahudhurie harusi hiyo. Naona tunakopelekwa ndugu zangu. Kwa hiyo moja ya wazazi wanaoharibu jamii, mimi siendi kulia wala kushoto, ni wasanii. Hakuna msanii anayesema hivi, enyi wanadamu, acheni maovu, kuna moto wa jahanamu, Mwenyezi Mungu ni mkali. Hakuna. Anasema akiimba hivyo hapati hela. Ili apate hela anachomoa mistari sasa ile yenye viashiria vya uzinifu, ndio anagusa watu, wanaamka sasa, nilikuwa nimechelewa, kumbe ni namna hii. Sasa anachangia kuchochea moto wa kwenda kwenye uzinifu, kitu ambacho Allah amekataa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda anil khulafa'ir rashidin wa jami' ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Irhamna ya Rahman fa innaka bina rahim. Irhamna ya Rahman fa innaka bina rahim. Ij'alna ya Rabbana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbana faqihna fi din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a ala nahwi alladhi yurdika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك ya azizu ya ghaffar. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
الله.